Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim kwa kutuwezesha kukutana hapa leo kwa kikao hiki mahususi cha kanda ya 4 ili kuweza kufanya maamuzi muhimu ambayo ni ya msingi kwa maendeleo ya michezo katika bara la Afrika, lakini pia katika kanda hii. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote ambao mmekusanyika nasi siku hii ya leo hapa Dar es Salaam. Hii ni fursa ya kipekee kwetu kukutana ili kupanga mikakati ya kuendeleza na kuipaisha sekta ya michezo kwa nchi wanachama kutokana na kubadilishana uzoefu miongoni mwetu. Waheshimiwa mawaziri, nafahamu kwamba sio mawaziri wote wamefanikiwa kushiriki mkutano huu kutokana na sababu mbalimbali, na wengine watashiriki kwa njia ya mtandao. Nikiwa waziri mwenyeji, najisikia fahari kubwa kujumuika nanyi hapa katika jiji la Dar es Salaam, ambayo sasa ni makao yetu makuu, jiji kuu la kibiashara, kwa sababu kama mnavyofahamu makao yetu makuu ya nchi sasa ni Dodoma, na kama mngekuwa na muda wa kutosha tungetamani kabisa pia mtembelee Dodoma, kwa sababu sasa kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma kwa treni yetu ya kisasa ya umeme au SGR ndani ya muda wa saa 3 au 2.5 tungekuwa tumefika Dodoma. Kwa ni matarajio yetu kwamba vikao vingine vijavyo badala ya kuifanyia Dar es Salaam tutavifanyia Dodoma, na mtaweza kusafiri na treni yetu ya kisasa kabisa kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma na Dodoma tena kurudi Dar es Salaam. Pamoja na hayo, niwakaribishe sana katika jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam lina historia ya muda mrefu sana, na kama mnavyoona Dar es Salaam, kama alivyosema katibu mkuu, neno Dar es Salaam ni neno la Kiarabu kwa sababu mji huu ulianzishwa wakati huo na wafanyabiashara wa Kiarabu waliokuja nyakati hizo, na maana ya Dar es Salaam kwa Kiingereza is haven of peace, haven of peace. Na kweli Dar es Salaam ni mahali pa amani kabisa. Kwa hiyo hapa pana utulivu wa kutosha, hali ya hewa nzuri na mandhari yenye kuvutia ambayo ninaamini kabisa baada ya shughuli za leo mtapata nafasi ya kuiona na kuifahamu Dar es Salaam kwa ukaribu zaidi. Lakini Dar es Salaam kwa sisi wote ndio imekuwa bandari inayotuunganisha na nchi nyingine. Dar es Salaam inatuunganisha na Zambia, Dar es Salaam inatuunganisha na Malawi, Dar es Salaam inatuunganisha na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inatuunganisha na Burundi, na Rwanda, na Uganda. Wote hawa wanaunganishwa na bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo karibuni sana Dar es Salaam. Waheshimiwa mawaziri, nichukue nafasi hii kuwasilisha kwenu salamu maalum kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawatakia kila laheri katika mkutano huu hapa Dar es Salaam. Lakini pia niwasilishe salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania. Wote wanawakaribisha sana Dar es Salaam na wanatutakia kila laheri katika mkutano wetu huu wa kanda ya 4 na kutakia mafanikio makubwa katika mkutano huu. Waheshimiwa mawaziri, ninaipongeza sana Sekretariati ya Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika Kanda ya 4 kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu na kwa ushirikiano mkubwa mliouonesha kwetu tukiwa nchi mwenyeji. Tanzania itaendeleza ushirikiano huu katika kuhakikisha kuwa ofisi ya Sekretariat ya kanda hii ya 4 ambayo iko Tanzania na iko Dodoma inatekeleza majukumu yake kwa weledi na kwa manufaa ya wanachama wote. Waheshimiwa mawaziri, kabla sijamaliza salamu zangu, ni kuthibitisheni kwamba Tanzania ilipewa fursa ya kuwa mwenyeji wa Sekretariat ya Baraza la Mawaziri wa Michezo la Umoja wa Afrika Kanda ya 4. Fursa hii kama nchi tuliipata baada ya ninyi mawaziri wa sekta ya michezo kwa moyo na imani yenu mliokuwa nayo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hatimaye kupiga kura ili sisi kuwa wenyeji wa Sekretariat. Kwa sehemu kubwa kama wenyeji wa Sekretariat tumetekeleza yaliyopaswa kutekelezwa pamoja na uwepo wa changamoto chache. Serikali tunaendelea kuahidi kuwa tutaweka nguvu zetu zote ili kuhakikisha Sekretariat inafanya kazi kwa mategemeo yanayotarajiwa ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Aidha, natambua kuwa katika mkutano huu utasainiwa mkataba wa wenyeji kwa hatua ya kurasimisha hatua hii muhimu ya Tanzania kuwa mwenyeji wa sekretariati ya kanda yetu hii. Nasi tunaipokea heshima hiyo kwa moyo mkunjufu na moyo wa shukrani kubwa sana kwenu, kwani imani mliotupa inatupa sisi wajibu wa kuhakikisha kwamba hatuwaangushi na badala yake tunatekeleza yale yote mnayoyatarajia. Waheshimiwa mawaziri, kikao hiki kina ajenda maalum tutakazozipitia, hivyo nisiwe msemaji sana, niwakaribishe na mjisikie mpo nyumbani, na kabla ya kuondoka niwakaribishe mpate fursa ya kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo hapa nchini, hususan vile vya jirani na jiji la Dar es Salaam. Na jirani na jiji la Dar es Salaam tunayo hifadhi ya Saadani, na hifadhi ya Saadani ni hifadhi ya aina yake, kwa sababu hapo ukienda ndipo unapoweza kuona tembo au ndovu wakiogelea katika bahari ya Hindi. Lakini pia kutoka hapa kwenda hifadhi ya Mikumi sio mbali, lakini pia kwenda hifadhi ya Mwalimu Nyerere sio mbali, lakini pia kwenda Zanzibar ambako ni tunakiita kisiwa cha marashi ya karafuu sio mbali, na mnaweza kuamua kwenda kwa ndege ni mwendo wa dakika 15 au kwenda kwa boti ambao ni mwendo wa kama dakika 50. Kwa hiyo tumieni muda huu mliopo hapa, mkiwa na nafasi muweze kutembelea maeneo hayo. Waheshimiwa mawaziri na wageni wote, nihitimishe salamu zangu hizi
Tatampiza tsi tafipuje.
kwa kurudia tena kuwashukuru kwa kushiriki mkutano huu muhimu, wengine kwa kuwepo hapa na wenzetu wengine kwa njia ya mtandao. Wizara yangu itaendelea kutoa ushirikiano wa dhati katika kuimarisha sekretariati yetu ili ifanye kazi kulingana na matarajio yetu wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza na wakaribisha sana Tanzania na Dar es Salaam. Mungu libariki Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika. Mungu ibariki kanda ya 4. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.